KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Yes, welcome back again. Naitwa Ishara Update na leo niko katika mshike mshike wa kuelekea finali. Ni 17 Mei 2025, Jumamosi hii ya wiki hii tunaoishi nayo, na moja kwa moja nimekusogeza moja kati ya majina ambayo yanaimbwa sana mazingira ya nyumbani, na hapa ni kiwanjani M ya kwanza. Kama unavyoona background yangu, kuna watu kule nyuma, basi walikuwa wanapokea mawaidha baada ya kumaliza mazoezi Alliance de Force, na niko na Mikalos katika 1 na 2 kuelekea hatua ya finali dhidi ya Daya Umoja. Kaka, hali gani?
Safi.
Kama poa sana mzee.
Kama kalambwanda. Kawaida yangu ndio.
Serious. Sio mtu wa mambo mengi.
Ndio, sipendai kuongea sana.
Umetinga finali, unatuambia nini?
Sawa, niseme kwanza nashukuru sana kwa timu kutinga hii hatua ya fainali, na nishukuru stafu pamoja na viongozi wote wa timu kwa na wadhamini wetu. Nimeshukuru pia wametusaidia sana, wametusapoti. Ni kitu kwanza cha kuwashukuru kwa hiyo.
Yes, finali tatu sasa hivi mnazicheza. Finali ya kwanza katika miaka hivi karibuni mmecheza na Abetro Abeye mkawa mmepoteza. Finali ya pili mkacheza dhidi ya Young Boys mkawa mmeichukua, na mpaka sasa nyinyi ndio mabingwa watetezi. Lakini pia finali ya tatu tena mko na Daya Umoja. Inaonekana kwamba ni timu moja ambayo ina muendelezo mzuri sana wa maandalizi, lakini pia ndio maana mnafika hatua kubwa kubwa, nusu finali, finali. Siri inakuwa ni nini hasa kwa miaka hivi karibuni?
Sawa, mimi nafikiri umeuliza vizuri, na timu zingine nahisi wanashangaa sana kuona timu ya Alliance inafanya vizuri sana, na sio fainali tatu, niseme ni fainali nne kwa hii miaka ambayo iko hapa. Fainali ya kwanza tulicheza na Bilombe tukawa tumepoteza, fainali ya pili tukacheza na AB3, ya tatu ya Young Boys, ya nne hii. Niseme tu ni ushikamano wa wachezaji, wachezaji wetu wanapambana, ni wapambanaji sana, na wengi wa wachezaji wetu hawapendi kusikia timu imefungwa au imepoteza mchezo, hapana. Ndio.
Alliance de Force moja kati ya timu ambayo tulishuhudia ikiwa inafanya sajili nyingi sana za kutoka nje, kutoka Kongo, mikoani. Lakini ndani ya hizi finali nne ambazo mmezicheza tunawashuhudia mnacheza na vijana wenu. Ule utaratibu wa kusajili kutoka nje uliishia wapi na kwa nini hamsajili sasa?
Ya, mimi nafikiri kusajili wachezaji nje sio sababu ya timu kutokufanya vizuri au kufanya vizuri. Hapana. Sema tu kila mwenyekiti wa timu ana mbinu zake. Na isitoshe anayesajili wachezaji ni kocha. Kocha ndo anajua mifumo yake, akisema nikimsajili fulani kufuatana na mfumo wangu huu nitaendana naye. Nikichukua fulani kufuatana na mfumo wangu huu naendana naye. Ila akichukua fulani, kwa yule fulani kisa anavyochezaga, nikimchukua yule na fulani kwa mfumo wangu hatutaendana. Na yule mchezaji wakati ni mzuri lakini kwa mfumo wake hataendana. Na ndio maana makocha wetu ndo wanaona mifumo yao na ndo wanaosajili wachezaji. Ndio.
Mmecheza finali nne, mkacheza finali ya kwanza miaka hivi karibuni mkapoteza dhidi ya Bilombe, mkacheza finali ya pili mkapoteza dhidi ya Abetro Abeye, mkacheza finali ya tatu mkachukua kwa Young Boys. Finali hii ya tatu haukuwepo, na sasa hivi mnakwenda kucheza finali ambayo mnacheza na Daya Umoja. Finali zote ambazo umepoteza ulikuwa moja kati ya sehemu ya mchezo, lakini finali ambayo mmechukua ulikuwa nje ya mchezo. Kuna maneno mengi yanazungumzika kwamba Mikalos amekuwa na kabala fulani hivi kushindwa kuchukua kombe, ndio maana kombe hii tulichukua sababu yeye hakuwepo. Maneno haya yanakuwa yanazungumzika sana kwa magroup ya WhatsApp, lakini pia wadau wengine wa soka wanazungumza hili. Una nini ambacho unaweza ukakiongea kulingana na hiyo mitazamo ya watu kwamba Mikalos ana balaa ya kombe, ni kama Herikani?
Sawa, mimi niseme nashukuru sana. Na mimi kawaida yangu siwezi nikasirika kwa sababu shabiki anaongea, na najua siku zote shabiki ndo waga anaongea. Kusema kauli kama na hiyo, ile kauli kwanza mimi inanipatia nguvu sana. Nafikiri walichukua kombe, mimi nilikuwa sipo, na hivi tunacheza finali mimi nipo. Na inatakiwa mimi sasa ndo nijitume tuchukue kombe na mimi nikiwepo.
Wepo.
Ndo itapendeza zaidi. Lakini kwa hizo kauli mimi hazinishtui chochote kile, naona nachukulia kawaida kwa kuwa mimi nishazoea mpira na najua mpira gisi ulivyo.
Kwa hiyo unawaahidi kuchukua kombe?
Na ahidi hivyo tutachukua kombe.
Serious.
Serious kabisa.
Mikalos, kuna mguu wako kuna mabao mangapi?
Ndio. Siwezi nikasema hivyo. Finali ni finali kiongozi.
Serious. Unaiheshimu sana Daya Umoja.
Ni lazima kwanza uheshimu mpinzani. Hata ucheze na timu gani lazima uheshimu.
Mpinzani.
Ndio.
Kwa hiyo neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakwenda kukutazama 17 Mei 2025 kule Service Stadium.
Sawa, niseme tu nashukuru sana kwa Kasaco TV, na nizidi kushukuru mashabiki ambao wanatusapoti. Wale washabiki wa timu ya Alliance wafike uwanjani kule zone ya 14.
Nafikiri mambo yatakuwa vizuri endapo sisi tutajituma, na nafikiri wachezaji wetu tutajituma, maana wengi tumejiandaa kiakili kuhusiana na huo mchezo.
Shukrani sana.
Asante.
Bana, ni Mikalos, mmoja kati ya watu ambao walimzungumzia vibaya sana kwamba hawezi kuchukua kombe siku zote akiwepo Alliance haichukui kombe, lakini sasa anakwenda kuvunja huo mwiko wa watu kuzani kwamba yeye ndo analaana, na 17 Mei anakwenda kuiangamiza vibaya Deo Umoja na kuchukua kombe kwa sababu maneno hayo yaache kuzungumzika. Mimi naitwa Ishara Update, niko na wewe kukuletea update zote za viwanjani na nitakuwa na wewe katika hatua ya finali kukuletea matangazo ya moja kwa moja kupitia line zetu zote za YouTube na mitandao yote ya kijamii. Tukutane kwenye kipindi kingine.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.